Yes, yes.
Yes, good morning, guys. Praise Jesus.
Morning.
And happy new month, my people. It's a very great one and wonderful Saturday.
Yes.
Uliza mbona, today is the first Saturday of September 2021.
Mm. Mhm. Yes.
And also we are grateful tumeona mwezi ingine.
Mhm.
Wase, si mchezo kufika mwezi wa 9.
Aki, si mchezo. Tuko September.
You see? And we thank God, imagine ya September, tumefika September. And wase mlirudi shule vizuri.
Yes.
Yes, wenye mnatuwatchia shule.
Mhm.
I hope you guys go to school very safely.
Mhm.
Kama mlifanya open, I hope ulitake whatever tuliwaambia last Saturday, it's not over.
Yes.
I hope ulitake shule.
Mhm. Uh-huh.
And if you're new here, this is School Edition, the one and only show yenye inadealing na everyone. Huku umeingia shule, uko sasa unataka kuingia shule, uko high school, uko uni, uko kole, uko yani mzazi.
Yes. Mhm. Yaani kila mtu.
Yani we don't chagua. Hapa kila mtu ni mtu, sawa?
Ehe. Eh.
Yes, so guys, hii show tunakuwa na vitu mingi sana sana sana.
Mhm.
So if wewe ni mgeni, make sure leo ume stay tuned juu tuko live Facebook ndio uone everything yenye tunakuanga nayo.
Ehe. Mhm. Na pia YouTube.
Yes.
Na pia YouTube tuko live mahala pale, kama bado hujakimbia kimbia hapo and comment. Yani leo tunaongelea topic ingine hapo ngori kabisa, yani topic smart yenye itafanya nyinyi mkiwa hata hapo home mtuambie eh. Lakini before that, mimi naitwa Stella.
And I'll be your host Magina. Anasema mimi napenda tunapenda tu wageni kabisa. So if it's the first time, feel at home, usiogope ati these are new people I'm meeting.
Yes.
Yeah, we love meeting new people. So feel at home. Make sure umezungumza na sisi kupitia 22914, which is our SMS number, our Facebook page, which is Mwangaza TV. Go there, like that picture, share that picture and also leave a comment na ujibu swali yenye itapostiwa hapo juu.
Ehe.
Alafu my favorite part, kimbia side ya YouTube, which is Mwangaza TV Kenya. Make sure you subscribe to our channel, leave a comment, upewe shout out, because every time tunamaliza show you are given a shout out.
Ehe. Aha. Mhm.
Leave a like and also press the notification bell that every time Mwangaza ina post anything new, you'll be the first person kunini kujua kenye tumepost.
Mhm. Mhm. Na before then, juu tunasemanga lazima tupe God respect kwa sababu ni yeye ametufikisha mahala hapa kuamka, yani hata health yetu si jambo la kawaida, lazima tumpe sifa zote na utukufu. Lakini kwa sasa wacha tuweze kufunga macho tuamini pamoja, ndio tukimaliza kuomba sasa ndio tunaenda kwa topic yetu ya siku ya leo.
Yes, leo tunaenda.
Aya.
Unaona?
Haya, wacha tufunge macho tuamini pamoja. Mungu Baba, nimekuja mbele zako nikikushukuru, nikikuinua kwa siku ya leo. Umenilinda na umenitakasa damu yako Yesu Kristo Jehova. Umelinda watazamaji wetu Mungu Baba, kila mtu Jehova Jireh, wale ambao tuko nao hapa kwa studio Jehova, umekuwa na wao, umewalinda na umewatakaza damu yako Yesu Kristo Jehova. Asanti kwa wema wako, asanti kwa fadhili zako Jehova, asanti kwa vile Mungu Baba umekuwa mwema Jehova Jireh. Kile ambacho tutaweza kunena mahala hapa, wacha ienee Mungu Baba, wacha iweze kuchangiwa Jehova Jireh. Mungu Baba, kuwa na sisi Jehova Jireh, kuwa mwanzilishi wetu Jehova Jireh, wacha ukatulinda, wacha ukatuinua Mungu Baba, mioyo za watu ambao Mungu Baba wako chini, wacha ukaweza kuiponya Jehova. Kila ambacho tutanena mahala hapa Mungu Baba, wacha iweze kuenea Mungu Baba, na kuwe na sisi Mungu Baba hadi tunapofikisha tamati Jehova Jireh. Na kuomba kwa wema wako na fadhili zako Mungu Baba, nikisema wewe ni wewe Mungu mkuu, wewe ni wewe Mungu usiyeshindwa Jehova. Asanti, asanti, andamana na sisi Mungu Baba, sifa zote na ushukuru zitakurudia Jehova Jireh, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amen and amen and amen.
Amen and amen. Na natumai pia mwenye ako home amesema amen, cause nilikwambia nilifunzwa na Eve Mburu.
Eh.
Anytime umeomba alafu wewe unasema amen na pia mwenye ako home anasema amen. That means mmeweka stamp ati anything we're going to talk about, anything yenye Stella ameomba, it's going to come to pass. Na wase leo we are taking a different angle.
Mm. Yes.
Tumezoea kwenda break alafu tunarudi tunawapatia theme yetu ya leo ama tunawaambia tutakuja hatutaki kuwa maspoiler.
Mhm.
But leo we're taking a different angle.
Mm. Mhm.
Sasa ndio tutawapea theme yetu ya leo na it's in form of a question.
Ehe.
Tunauliza ni subject gani ulifanya ukiwa high school ama ni subject gani ulifanya ukiwa high school yenye sahi hakuna vile unaiapply kwa life yako.
Gani? Haiapply kwa life yako. Ehe.
Unaona, which subject did you do in high school yenye hata ukikaa hivi utry kupiga rika pama uanze kupiga memory tangu utoke high school haujai apply?
Mhm. Eh. Yaani Yaani unaona like kama kuna subject zenye by the way mi naweza sema kwangu hazijanisaidia hata kama nilizisoma.
Na zangu mi kuna zenye zimenisaidia, of course.
Juu kuna zile zenye tulisoma but ulikuwa unaona hii subject yani ni ile yes ni ya kuku broaden up mind yako but si ati utaiapply kwa life. Sasa ndio tunauliza leo ni subject gani ulifanya ukiwa high school haiapply kwa life yako? Magi, Tukianza na wewe tu kidogo tu, abu tuambie ni subject gani wewe ulifanya high school basi enye umeapply. Juu mi kwangu niko ile side ya hakuna enye nimeapply kwa life.
Ah.
Wewe ni gani yako?
Ah, mimi niko na subject mingi nimeapply kwa life.
Ehe.
Tulifanya mau from msiakio mtoi unaanza kufunzwa mau, si ndio?
Ehe.
Mi mau nimeapply in many ways.
Ehe, niambie.
Ukienda kwa nini kwa gari, unajua makanga kuna hii design wanakaa ni kama wamesahau change yako.
Eh.
Unaanza kusema ngoja. Kutoka hapa kufika mpaka place naenda maybe ni 30 bob na nimempatia, so that means hakuna change yangu ya 70.
Eh. Eh.
So there is no way makanga atakuiba.
Eh. Eh.
Ukienda kwa super unajua vizuri sana nimepatia na thao na nimenunua sukari kilo 1, kumaanisha nitarudishwa 950.
Eh. Eh. Mm.
Sukari ni pesa ngapi? You see? Alafu kuna ngoso, which is English.
Mm. Eh. Mhm.
Poleni wenye maybe nawapoteza English.
Mhm.
English sahi siku hizi ukienda kuangalia CV za wase wengi wanasema must be good in both English and Swahili.
Mhm.
Hapo hata nimeingia kwa Swahili.
Mhm.
Must be good in both English and Swahili because actually Swahili is our national language. English nayo ni ingine yenye inakusaidia na communication.
Goja. Goja, goja, goja.
Sasa ngoja nimalize zenye zinanisaidia. Unajua umeniambia niseme zenye zinanisaidia.
Eh.
Sasa chill nimalize zenye zinanisaidia.
No, uko na mingi. Mbona uko na mingi hivyo?
Sasa chill. We tulia tu. Tulia upangwe msee. Tulia nikupange.
Sawa sawa, nipange, nipange.
Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya pili.
Hiyo ni ya pili.
Kiswahili ni national language yetu, of course. So if mimi ni seme mimi Stella niende place nipatane na, tutumie example na lugha ingine different. Seme mimi ni Mkikuyu, niende place nipatane na Wajaluo, sijui kuongea Kijaluo.
Eh. Eh. Eh.
The only way mimi naweza communicate now, it's because I have the communication skills, which is Swahili.
Eh.
You guys prove Stella wrong.
Mm-mm.
Unashika? Hebu waseni ameni ama naongea ukweli.
Goja, goja. Umesema mao, wacha nikwambie, mi naweza soma mao kama sijaenda shule. Hebu niulize aje? Wacha nikwambie, hakunanga difference ya kuambia 1 plus 1 is equals to 2 ama 1 plus 1 is equals to 11.
Hakuna hakuna difference.
Naona? Sami hapo kuna but difference yangu ni, hapana, difference yangu ni unaweza ekewa hapa kamoja na kamoja, uambe uunganishe, zinakuja ngapi?
We tupa watoto wenyewe. Tupa watoto wenyewe kabisa.
Mbili.
Lakini usipoenda shule ufunzwe, utajuaje unaweza ziunganisha?
Alafu goja. Suskie, suskie. Umesema yako. Sasa goja, wacha hata mimi nikupange.
Sawa. Tupange msee, tupange.
Sasa mi niko hii side yangu ya maths. Wacha nikwambie, ukifunzwa maths unaweza ambiwa na mzazi wako, unaweza chukua hiyo 100 minus, yani wewe mwenyewe unafanya na mikono yako, unajua hizi ni 0 0 na hapa chini unaweka 30 bob, unaambiwa toa hizi, si ni 10, toa tatu, unabaki na ngapi? Si ni 7, si ni bado hiyo ni mathematics.
If hukuenda shule, if hukuenda shule ukasoma, ungejuaje kuna that skill inaitwa subtraction?
Eh,
Ungejuaje kuna ile skill inaitwa addition?
acha nikwambie, goja, usiposoma eh.
Hata mzazi wako ndo akwambie, Stella, unaweza chukua 100 uchukue kamti na kamti. Hata yeye aligo through school.
Hata English, acha nikwambie, siku hizi, yes, hata English hata si sana, as in tunaiongea sana, ina apply where necessary, ina apply where necessary.
Aligo through school. Mi kwangu mi huiongea. Yes, where necessary. Mi huiongea.
Kiswahili hadi sahii unaweza ongea lugha yote na uwasiliane na msee, si kama kuna Sheng enye watu huongea na bado tunawasiliana ama aje?
Sheng is Swahili backwards.
Eh. Backwards, but bora ni tunasemanga bora ni information, bora ushike kenye nasema.
It's Swahili backwards. Na mtu mwenye ataelewa hiyo Sheng yenye unaongea.
Ah, haizi utakosaje kuelewa?
Si kila mtu the same, Stella.
Hata but wacha tuseme basi, yes, ukose kuelewa hii Sheng yangu Kiswahili, wacha nikwambie, hata ukizaliwa wakwambia leta hiyo, kuja hapa, enda pale, chukua hii, fanya hii, hiyo ni kusoma, hiyo ni kusoma, hiyo ni kusoma.
Si kila mtu the same. Lakini unajua si kila mtu mzazi wako alisoma, ndio maana najua na kuambia mtoto chukua ile.
Si hata mambo na mzazi wangu nasema, hata wewe mwenyewe hata wewe uko na ka sibling kale kadogo tuseme. Sasa yeye nyi mlimwambia Kiswahili aende afunze naye home.
Ni juu sisi tulisoma, so tunajua vile tunastahili tuongee na yeye.
Eh. Na before that, before najua hata kama yes, kuna wazazi wengine huko home hawajasoma, lakini Kiswahili wanaijua. Juu ni ile ya kuambia mtu leta hii, ama hata usipoongeleshwa Kiswahili unaongeleshwa na lugha ya mama. Tadehera ke dokena, tarehera ke, ni lugha ingine, ehe, leta hii, fanya hivi. Unaona vitu kama hizo si za kufunzwa. Kama saa hii shule hatufunzangwi nini lugha za mama, si ndio?
Ndio maana nakwambia,
But unashikanga ni kwenda shule.
Unajua hapa tunaongelelea subject, Stella, tunaongelelea subject and we all know subject zetu tunaongelelea ni maths, English, Kiswahili, science, social studies, CRE. Alafu ukiingia high school kuna history, kuna geography, kuna something we call physics, kuna chemistry, kuna ilikuwa inaitwa biology. Yeah, na biology, you see.
Ehe.
So sisi tukiwa hapa tunaangalia aspect ya hizo. So fanya hivi juu I think tukisema story ya English, Swahili na mathematics, that is very common because we all use it in life.
Eh. Eh. No, yes, eh.
So tuongelele story basi za kitu kama biology, kitu kama chemistry, kitu kama physics, kitu kama kitu tunaita geography, kitu kama biology.
Eh, imeapply aje kwa life yako?
Wewe imeapply kwa life yako? Mimi sikudanganyi.
By the imeapply aje juu wacha nikwambie geography naweza sema imeapply kwa se.
Moles, chemistry. Hey. Aje kutumia Google Maps.
Juu geography na plus ni nature. Unaona tunaonyeshangwa kupanda mti, kujua as in venye environment inafaa ikae, vitu kaa hizo.
Sawa. That is agriculture. That is agriculture.
Ah, bado hiyo pia iko under pia geography.
Hey, geography ni ya milima mse.
Agriculture ni ya kulima. Yaani unajua pig venye inafaa ikae, ng'ombe inafaa ikamweaje. Yaani unaona vitu hadi kuku venye unafaa uweke kwa nini?
Sawa.
Kwa nyumba yako. Maybe useme ukiwa na farm, unaenda unaweka kuku unajua zinafaa zikae hivi. Sasa mimi nilikuwa nasemaje? Mimi wacha nikwambie, nimepitia high school lakini sijui ni subject gani hiyo as in imeapply kwa life yangu, hata sioni.
Isipokuwa saa hizi common zenye tumetaja.
Apart from hizi common sasa, hizi najua hizo ni obvious, but apart from hizo sidhani kama kuna ingine.
Mi think kuna yenye imeapply.
We niambie.
'Cause nimekuwa very
Oh, sahii umeanza kuona ukami side na kureflect.
so isipokuwa unajua tumesema tuachane na hizi common.
Eh.
Mimi nasema zenye zimeapply, wewe uko side hakuna zenye zimeapply, so there's no inakuja side yako.
Ah.
Hebu angalia kitu unajua by the way siku hizi hizi drinks zenye zinatengenezwa, there are different kind of drinks, my energy drinks, different different kinds, you know. Alafu ukienda uangalie the ingredients zenye zimetengeneza, if haukuenda high school ukajua what citric acid can do in your body, what methyl can do in your body, what this can do in your body.
Ah, ah. Sasa sikia.
Sasa uongoje, mi nakwambia vile ina apply.
Sasa sikia. Hizo sasa ni nini? Citric hizo sasa hizo ni nini?
Sa mi na try sa exactly where I apply, mi na apply. So nikienda kununua hii drink niko like, wait a minute.
Eh.
Chemistry upate tuliambia maybe citric acid has a certain effect maybe on your body, on your heart, inalower, inaleta blood pressure ama inafanya nini nini nini, unashika?
Sasa hiyo ni chemistry. Eh.
That is chemistry, unashika?
Ah.
So unapata there's a lot of things tunafanyaga, hata history. But then if sikusoma history singekuja kujua there are people who fought for Mau Mau.
History. Sasa mimi ni
There are people who kuna watu wenye walifanya like Kenya igain independence. Kuna place inaitwa Fort Jesus, kuna place, yani kuna sceneries huku Kenya zenye maybe akili yangu before nisome history nilikuwa nasema hizo vitu unaweza zipata tu majuu, you see.
Eh.
So if sikusoma history singewahi jua so Kenya we have so very beautiful sceneries, so we can appreciate our country, you see. That is history, and that is something we call biology.
Okay.
Angalia biology, angalia biology.
Ah, goja. Eh.
Biology, if singesoma biology singejua how to treat a burn. Nimechomeka, singejua how I should deal with it.
Eh. Eh.
Nimejikata, singejua how nini.
Ai, wacha nikwambie. Ukichomeka saa hii tunaambiwa ngoaje, achana na kidonda usiifunike, itakauka na utapona.
We.
Hivyo tu, lakini si ati wacha nikwambie hata si ati mimi mwenyewe ni jitreat.
Lakini ita take long, ita take long.
Kuna zingine huwezi jitreat. Si unajua? Kuna zingine tu unaweza enda tu hosi.
Lakini kuna zenye unaweza apply pia.
Lakini sasa zenye naweza apply hadi wewe mwenyewe unasikianga. Unaweza enda upate na msee na umuumie usikie, ah, usifanye hivi, fanya aje, hiyo achana nayo ama mwagilia chumvi, unasikia?
Ah, hiyo ni traditional way.
Mwagilia chumvi.
Hiyo ni wewe wase fanyeni hivi.
Unasikia? Mwagilia chumvi itapona.
Unajua nasikia director ananiambia, sikia.
Wacha nikwambie biology mi kwangu hakuna place yenye imeapply.
Ni sawa.
Chemistry nao hizo citric, unasikia hadi huu ulikuwa ushaanza kunichanganya ati citric acid.
So
Sasa hiyo ni nini sasa?
ni sawa, mi wase tufanye hivi. Mi nataka mniambie.
Tulisoma lakini vitu zingine kwa lifetime.
Stella, tukishinda hapa na Stella, hata nyinyi mnajua hatuwezi mshinda. Sasa tufanye hivi wase, mi nataka mtuambie ni subject gani ulifanya in high school yenye haiapply kwa life yako.
High school.
SMS namba yetu ni 22914. Our Facebook page is Mwangaza TV and our YouTube page is Yes, na sahi director ananiambia there is a segment we have ya Day with the Profession.
Ehe. YouTube. Mwangaza TV Kenya. Yes.
Hata huyo msee wa nyama mama tulikuwa tumemuuliza hizo stories za subject.
Yes.
So you guys enjoy this segment.
And
We'll be right back, but remember to send in your feedback.
But by then niulize before tuende, home science inakwanga kwa shule ya maboi?
Hiyo tutakuja kujibu. Watakuja kutuambia.
Sawa, tunakuja.
Guys, enjoy this segment.
Guys, welcome back. This is School Edition. I'm your host Stella, na leo tumesema tunatembea mtaani na leo tumepatana na chef. Yaani mtu mwenye anajua kupika different types of food. Na saa hii tuko huku Nyama Mama restaurant enyewe tumeweza kupatana na chef na atatuelezea kuanzia journey yake, venye alianza, kwenye saa hii imefika, yani atuambie the journey from being a small kid to him being a chef. I hope you guys will enjoy back at home.
Hi everyone, welcome to Nyama Mama. Karibuni sana. My name is Lesiamono Lesempele, or you can call me Les or Chef Les. I'm the executive chef at Nyama Mama. Karibuni sana. Well, my professional journey started in 2011. I started off as a cook at a small cafe somewhere at the village market, a small Italian pizza place that I learnt how to make pizza and how to do a few Italian dishes, just to be sure that this is what I wanted to do. And then I later on went to culinary school, started off at Utalii for a small course, and then I went to Top Chefs Culinary School for 2 years. But as I was in school, I was still working in a few hotels around. So I started off at Fairmont, the Norfolk, and then I went to Tribe Hotel. Kisha, after that, I went to Sankara. Then I worked on a cruise ship for about a year. Then ended up at Nyama Mama. Yeah. Yes, it is very interesting. It's difficult like any other profession. But yes, it has its excitement. Yes. I would say for me it was a blessing because I have always known that this is what I wanted to do. So it's a mix of luck and newly discovered interest. Yes. Well, a typical day as a chef would entail me starting my day off perhaps at 7, where I get up, do my 7 a.m., where I check my emails, plan my day, figure out what sort of operations are required to run the restaurants. Then I normally, if I do not have any meetings between then, so administrative meetings, management meetings, meetings with suppliers, or sometimes trainings. Then I come to the restaurant just before it opens, about an hour before it opens, so around 11, where I have a very incredible team who normally know what they're required to do. And so my work is to facilitate and to make sure that they have everything that they need to operate the restaurant. So if it's ingredients, if it's contacting suppliers, if it's just making sure that everything is set for the day. It varies based on the establishment. What you're describing, the hat, the white jacket, the apron with the checked pants and black shoes, that is the traditional attire of a chef, dictated by old French and colonial standards. Now, as time changes and as the industry evolves, then it is all about being safe and being comfortable. Those are the key things of being a chef.
So if I'm not dressed like this, in which this is my everyday attire when I'm doing my administrative duties, then I'll always be in a jacket, a chef's jacket. I like mine being black. And then our team wears bandanas. It's nice, it's comfortable, it's stylish, and an apron so that you don't spill anything on yourself, whether it's anything hot, because we work in a very fast-paced and relatively dangerous environment. So we need to have good protective gear and clothes so that there's no spill of anything, and plus you look very presentable. To be very honest, I find that question difficult to answer, because with food there is so much diversity, and I find it very difficult to only select one thing out of the hundreds of dishes that are out there. You find that you may think that a particular dish is your favorite until you eat something else from a different culture and it becomes the best thing that you have ever had. However, if I am forced to answer that question, or if I absolutely have to answer such a question, I would say I enjoy fish and ugali and greens. So like good fresh terere and managu, ugali, because I'm Kenyan and I've grown up eating ugali and I love it. And a nice either grilled or fried fish. Well, there are many ways of preparing fish, but the simplest way would be to season it with salt and pepper, a little bit of lemon juice, and then you can either just bake it in the oven, or you add a bit of garlic and ginger, then you bake it in the oven, or you fry. That's the traditional sense where most people normally prepare it that way. Every day, challenges are there left, right, center every single day. And like any other industry, we do have very many challenges. Hospitality in general is a very high pressured environment. Safety is one of the things which we try as much as possible to live up to make sure that all our staff are well taken care of and that we follow every protocol that is there to ensure that everyone stays safe and doesn't cut or burn themselves. However, these are things that happen in the kitchen. Accidents, an oil spill that may arise or may end up or lead to someone getting injured. However, other than that, you have very many challenges. If electricity goes and there is no backup generator, or it doesn't come as fast as it should, then that's a challenge. If an equipment breaks down, then you have to wait for someone or a maintenance person to come and have a look at it. That takes time and it leads to certain delays, certain challenges. And these are like the most frequent challenges that we experience. All right, if you want to become a chef or take hospitality as a career, then you need to enroll in a good hospitality and management school or even a culinary school. There are quite a number around. It's important for you to have a good grade in math or a decent grade in math, because you'll always do it, you'll always calculate and cost and budget, and so it's important for you to do that. You do not necessarily have to do home science, but it is a plus because you get a good foundation and good basics on that. And other than that, it's a very It's a challenging career, but very good at the same time, very rewarding. Well, I don't believe in gender restrictions of selecting what you need to do. I believe that whether you're a man or a woman, you can do any sort of role, you can do any sort of job, given that it is in your line of interest. So I'd encourage anyone who wants to take up the career of either being a chef, a nurse, a doctor, it doesn't matter, you go for it. What I would also like advise the young viewers at home is that whichever industry or career you choose to pursue, you always need to be there on time. You always need to be well presented, well disciplined. You always need to be thorough in whatever you do, so no shortcuts in anything. And just the general principles of how to conduct yourself. So discipline, respect, timeliness, a lot of focus, and just generally being a good individual. Situmie mihadarati, ni mbaya. Ukuwe na focus kwa chochote unachofanya, weka Mungu mbele, tia bidii, soma kwa bidii, haswa kama umepewa hiyo nafasi ya kusoma. Company ile una keep, it matters a lot. Kwa hivyo associations zako huko mtaani lazima uziangalie, lazima uhang around wale watu wenye wanajua ni wapi wanataka kwenda na ni nini wanataka kufanya in future. Sababu sisi sote tuko na maisha moja, na ukiharibu uende huko nje upatikane in the wrong place at the wrong time, basi unaona hiyo itakudamage na hautakuwa na mtu wa kulaumu ila wewe.
Hey, asanteni sana kwa vile mmeweza kujumuika na sisi hapa School Edition, A Day with the Professional. Tulikuwa na executive chef ambaye anaitwa Les na ni wa hapa Nyama Mama na ametuprepare hizi vitu zote. Nice dishes, ni tamu sana. Hope umeweza kulearn kitu ukiwa hapo nyumbani, na next time tutakuwa na kitu ingine na watu wengine pia, but for now is a ni kusema tu bye bye. Tunawapenda sana na please usisahau kuwa tuned in hapa kwa Mwangaza TV hapa School Edition. Till next time, see you. I've been your host Stella. Bye bye. Wow. Tulikuwa huko kwa chef, alituandalia vitu mingi sana na yeye alituambia like kuna vitu zingine alisoma but haziku apply, but anaambia watu msome, msikose kusoma. Yes, kusoma ni vizuri, lakini pia unapata knowledge kwa kila kitu, but tunaona sasa kuna vitu zingine yeye mwenyewe like hakufunzwa shule but anazi apply kwa life. Umeona? Like sasa kama kupika sana sana, unajua ukienda high school ndio kuna kuangalia hiyo subject ya kupika, but una imagine ukiwa from wacha tuseme from class 5, class 5, class 5 up to class 8 hakunanga place yenye unajuanga kupika.
Zinakunanga hiyo subject yenye unaambiwa na mwalimu unafaa uweke nyanya, kitunguu, vitu, yani hizo vitu zote. Sasa unaendanga kujulia hizo vitu high school. Na mimi ndo nasema hadi saa zingine kufunzwa kupika si ati tulifunzwa tukiwa shule, hapana, ni nyumbani.
True.
Na unaona vitu kama hizo si ati zili apply venye tumeenda shule, hapana, zili apply from home.
Lakini unajua kuna vitu zingine ulisoma, kuna vitu zingine ulisoma ukiwa shule.
So background ni home. Za kupika, mi mwenyewe sikusomea kitu ya kupika by the way.
Unajua sasa unajua ni juu labda hukufanya home science.
Ah, ah, hapana.
You see?
Sikiza Magi. Magi no usikizi.
Au kufanya ulifanya home science?
Magi usikizi. Si mambo na kusoma home science.
Ah, Stella ulifanya home science?
Nasema sikufanya.
Kwanza nijibu exactly.
Mi nilifanya nini agriculture.
You see?
Yaani kulima hizi vitu za kujua mambo na kuku nini.
So unaona there is no way unaweza jua kuna kitu ingine extra imeongezewa apart from yenye ulifunzwa home.
Lakini sasa nikuulize, sinaweza kuwa naweza funzwa kupika hata nikiwa home bila hata kwenda shule?
Ndo nakwambia. So unaona hiyo sasa tunauliza, si tumeuliza hao say ni gani ulienda high school ika apply ama haiku apply, si ndo?
Ama difference ni gani?
Na sasa unasema story na home science, unasema ukiwa home pia ulikuwa unafunzwa kupika. Lakini unajua ukienda high school kuna vile unaambiangwa, kuna ile unafunzangwa hii vile unakulaga chakula.
Stages.
Unajua si tumezoea breakfast ni anything, lunch ni anything, maybe supper ni anything. Kuna ile maybe utaenda upate an extra thing umeongezewa, an extra knowledge umeongezewa, so unajua so kuna different types ya kupika mayai.
Kama nini?
So ukipika mayai hivi kuna yenye maybe itaitwa omelette, kuna yenye maybe itaitwa fry, unashika kuserve, kumbe kuna vile nastahili ni serve. Na I know si lazima, I know si lazima home apply ile serving method yenye utafunzwa shule, lakini at least there's something you've learned.
Si ile ya kuweka tu uweke.
So hata ukisemaga hai apply kwa life yako, imagine someday utakuja upate maybe ukiwa na kwako, you'll apply something you learned in school. Home science.
Mi nasemaje? Mtuambie tu vizuri, kwa uzuri tu, ni subject gani hiyo ulifanya ukiwa high school? But sahi hata unaionanga unaona uwezi, as in like hai apply anywhere. Mi kwanza kuna hii ingine ilikuwa inakujanga inasema Father X is 76 years old and his son is Y.
What? Wacha tu.
So oh, umeikumbuka?
Hata wacha hiyo. Hii ya if tap A can release, if tap A and tap B zimefiliwa pamoja, tap A, B releases in 15 minutes.
B can release.
Hii ingine uko like wait a minute. Wait a minute.
So unaona kumbe hapo umekubali.
What?
Hapo umekubali.
What?
Hapo umekubali.
What? Hiyo kitu mimi sikudanganyi, hiyo topic mimi nilikuwa naangalia shida. Sasa mimi nitajua aje?
Mimi acha kwambie.
Unaniuliza age yangu ni X, age ya mama yangu ni 5X. Sijui alafu my dad
Sijui find why, find why.
is 4 plus Y. Find Y and Y.
Find why. Unashindwa why sasa nitatoa aje?
And Y is the age of your sister.
Bas.
We, ni sawa tu, haina ile.
Unasikia swali kama hiyo, we mwenyewe unashindwa. Anyways, sasa hapa nitaanza aje?
Lakini maybe ni si hatukuwa tunashika. Maybe mwenye ako shule hiyo hesabu anaionanga anafurahia. Sistangu huwa anahesabu kaa hizo anafurahia.
Mimi kaza okay, hiyo hesabu sitaisema hapa, lakini kuna ingine hapo ilikuwanga tricky sana. Ilikuwanga inawekwa into brackets. So ikiwekwa into brackets, unaambiwa utoe hizo brackets ikuwe a whole mathematics.
Why? Hapo sijui unasema. Sijui what you're saying.
So unaona vitu kama hizo, by the way, mi hizo ndo hazi apply sahi kwa life.
Hakuna place unatoa bracket kwa life yako inakuwa whole.
Hakuna. Ama naambiwa ati toa sijui bracket gani uweke sijui nini, hai apply.
Director anasema yeye hu apply hiyo ya brackets. Mimi sijui ni wapi director hu apply brackets kwa life yake, lakini ni sawa tu.
Yana apply wapi? Okay.
Mimi sijui.
Sasa mimi sasa hivyo ndo tuna, as in leo tunajaribu kuuliza ni subject gani as in ulifanya ukiwa high school na unaona totally hii haiwezi apply.
Tutamuuliza nyuma ya kamera.
Hadi kuna mwingine nimeona hapa ameniambia alikuwa anasoma histo, homo sapiens, homo habilis, homo sijui what, na zote sahii haoni kwenye zinamsaidia kwa life. Mimi hadi nimeshtuka, niko like he, okay, sawa.
Mi side yangu ya Facebook, mi wase mnatuma comments nacheka nikiwa solo. Lakini sijui tusome comments kwanza msikie vile wengine wenye wanasema ndo hata upate moral, ama unaonaje Stella?
Kwanza wacha tusome comments, lakini kama bado hujatuma tuambie.
Tuma tu, tuambie.
Tuma tu sahi sahi kupitia 22914, Facebook Mwangaza TV, YouTube Mwangaza TV Kenya. Ukumbuke tuko live Facebook na pia tuko live YouTube. And hapo andika comment before tutoke live. Na pia leo tuko na guest, tuko na hey, unajua wametoka wapi?
Yes. Yaani today wametoka wapi by the way before niseme statement yangu?
He, najua ni tusichana twingine hapo twa Raima.
Wametoka?
Wametoka sijui hiyo Raima sijui inaitwaje, lakini wanakaa Wanakam watatuambia.
Wanakam. Lakini nimewaona msee.
Umeona wakwaje?
Leo. Leo siongei. Siongei. So si niingie side yangu ya Facebook alafu nikurushe 22914.
Sawa sawa, ingia side yako ya Facebook.
So side yangu ya Facebook napatana na Wangai wa G. So anasema yeye history mostly, eh? Alafu anasema hiyo story ya evolution of man. Mi hakuna place ina apply. Ina apply, si unajua ulikuwa na mkia.
Aje, ala, mkia gani? Wewe ulizaliwa na mkia?
We, mi history.
Wewe unatuchocha, wacha kutuchocha eh.
Unajua history ilikuwa inasema, nikusema nasema, unajua history ilikuwa inasema, ilikuwa inaonyesha mtu ameevolve, mkia inaenda ikienda.
Unatudanganya. Ilikuwa inasema but huku witness. Eh.
Alafu biology unakuja unaambiwa hiyo mkia ilikuwa inaitwa koki.
Eh. Eh.
So mimi sijui ama kuna msemo wise aliona mkia.
Eh. Ah.
Alafu tuko na Great Hope Children, so wanasema hi Maggie and Stella, tunawapenda sana, tunawapenda pia. Thank you very much for watching. We really appreciate it. Then tuko na Geoffrey Gathiro anasema I'm watching from Kasarani. Thank you very much. God bless you. Tuko na Fredina Athiambo anasema ako tuned in.
Aha.
Wase, the more ukituma SMS yako ukituambia uko tuned in, make sure umetuambia, umetujibu hiyo swali yetu iko hapo, unaona?
Kabisa, atuambie anatutazama akiwa wapi.
Hata ukituambia niko tuned in Maggie na Stella utuambia, alafu mi nilifanya baby hii subject na haiku apply. Then tuko na Peter Mwangi anasema saseni Stella na Mwangi, Stella na Maggie. Nijua naitwa Peter Mwangi, sorry.
Oh.
Anasema saseni Stella na Maggie, ni Nduati wa Gatura Gatanga. Anatuambia the show is on fire. Thank you very much. Kuna Ben Rotich Miatu anasema State House well represented. Thank you for the show. God bless you. Joyce Mburu anatuambia history, it will evolve from monkeys. Hata mi ushangaa by the way, hata mi ushangaa. Tuko na Baby Ashley anasema chemistry. We Macha well tuned. Thank you very much for watching. Tuko na Peter Simon anasema I'm tuned in from England, London. Thank you very School edition is loud and clear. Thank you very much. God bless you. Endeleeni kutuma SMS zenyu, msisahau. Kama hujatuma make sure haujabaki nyuma. Tuko na Pastor Isaac Kangu anafanya nilifanya history. Niko Kayole. History ili apply. I'm sure ukisema ulifanya history hakuna place ina apply. Pastor Patrick anasema I'm present from Embu. Thank you very much. I'm watching. Thank you very much. God bless you. Tuko na mwingine hapa anaitwa Githua Koine wa Kamashara namba CRE. Uongo. Uongo Githua. Ona kuniambia CRE hakuna place ina apply kwa life yako. Hapo umenidanganya. Ulijuaje kuomba? Ulijuaje kusoma Biblia? Ulijuaje Moses aliona burning bush? Ulijuaje kulikuwa na Farao?
Huyo anasema hivyo. Huyo anasema hivyo.
Aya, ati CRE. So sijui anasema ili apply ama iku apply do hivi. Githua Koine wa Kamashare umetuambia CRE, lakini hujatuambia ina apply ama hai apply. So hiyo ni kitu kingine nataka nyi wase mfanye. Hata kama tumeuliza ni subject gani ulifanya high school hai apply kwa life yako, maybe kuna wenye alifanya na ina apply. Make sure umetuambia hivyo ndo tuone tuko side gani. Tuko na mwingine hapa anaitwa Ben Rotich anasema anatuwatch from State House. Thank you very much. God bless you. Wacha nirushe Stella side yake ya 22914 tusome hizo SMS tuone nyi wase ni gani mlifanya haiku apply.
Ehe, kuna huyu mwingine side ya YouTube, kama bado hujafika YouTube, niko side ya YouTube, enda hapo. Kuna huyu mwingine anasema Prince JR anasema tuned in from Kasarani. Ehe, Ephraim Wamai anasema hello Stella and Maggie, mimi I will say biology, chemistry, physics haziku apply kwa life yangu. Ehe, sawa sawa, hiyo ni comment ya Ephraim. Greetings to guys behind the scenes, asante sana, wamesalimika. Show iko lit as usual, thank you so much. Kuna huyu mwingine anasema kuna zile have applied in my life kama English, history, CRE na maths. Ah, kabisa uko chonjo, uko chonjo kabisa. Kama bado hujaendelea kutuma. Kuna huyu mwingine anasema Tigiti Blessed anasema Mungu atubariki. Asante sana kwa vile umesema hivyo. Na kuna huyu mwingine anasema hi Stella na Maggie, the show is lit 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 lit. Wacha nitupie Maggie side yake ingine, alafu tena tuendelee.
Yes, side yangu tunaona Murigi wa Kimiti anasema good morning, praise God. Murigi wa Kimiti, a gospel artist. Ametu invite lounge September. So September date 5 ni lini? Kesho, si ndio? Yes, so thank you very much Murigi wa Kimiti. Najua kuna fans wamesikia, maybe they'll come. Tuko na Neema Grace anasema present sana, anatuambia chemistry. Kwanza hiyo story ya atomic number. I know atomic number na moles, mimi sijui ni wapi tunaifanya. Tuko na Valvale anatuambia good morning Stella na Maggie, praise God from right kwa well tune. Thank you very much. And guys, remember as you send in your feedback, please tuambie ni subject gani, answer that question over there. Hapo ndo tunajua you guys are with us, si ndio? Tuko na Pastor Patrick Mokua anasema I'm watching from Embu County. Nasalimia Pastor Nelson Gitau, Pastor Patrick Moneki, Pastor David Gitera, Pastor Peter Kamau, Apostle Johnson, Mwai Dixon, Mwangi, Mwai, Pastor Timotson. Thank you very much. Najua amesalimika. Sharon Duarte anasema at school edition is where I belong, Sibanduki ngo. Thank you very much. Kuna Faye Kim Girl anasema good morning girls. Niko well represented kwa show kama kawa. Thank you very much. God bless you. Tuko na David Kiare wa Subukia anasema Subukia Kahiga. Tuko ndani kama kawa na hii mbogi yangu. At Dizo Wasubuke Kahiga, mama yake anaitwa Mama Hana, Peter wa Pool Subukia, Solomon Njoroge, at Mandevu Wasubukia, at Krarige Miroya wa Kabirian, at Sarakamba Queen, at Mama Samantha, at Koikamam, at Unfaith, and watu wote wa Subukia Kahiga wasijaribu kuguza mitambo. Thank you very much. Acha nisome huyo wa mwisho. Anaitwa Fei anatuambia history na geography. Ni sawa. Mimi nasikia director anatuambia tupumzike tu kiasi, ndo hao wasee mwenye hajanunua credo kwa amenunua, mwenye hajaendea maziwa endea maziwa ukuje na uambie beshte yako.
History. Ehe.
School edition anauliza ni subject gani umesoma high school haikuapply.
Yeah.
SMS number is 22914. Our Facebook page is Mwangaza TV and we're live also on our YouTube page, which is Mwangaza TV Kenya. Send in your comments. We'll be right back after the short break.
But tunarudi na guest. Tunarudi na guest. So wewe ukiwa hapo usibanduke kwa mitambo yetu ya Mwangaza TV.
Yes, don't forget.